Public sababu zilizofaa tukamuondoa Gamondi, lakini pia anasema kwamba hatuoni kama tumefanya haraka sana. Huyu bwana huyu Prosper, Wiki mbili zilizopita hawa ndo walikuwa wanasema Gamondi bwana sasa naye kafika mwisho. Timu imekuwa kwaje, si na vipi, maoni mengi. Leo tena wanasema tumefanya haraka kumuondoa. Ndugu yangu, mimi nikwambie kitu kimoja, kujibu maswali yako mawili kwenye jibu moja. La kwanza nimekwambia kwa weledi, klabu hii inaongozwa na viongozi ambao wanazingatia weledi. Unapofanya makubaliano ya termination, kwa maana ya kuvunja mkataba na mkakubaliana, hakujawahi kutokea duniani klabu hiyo ikasimama ikaeleza madhaifu au sababu zilizofanya watu hao wagombane. Huo sio weledi kwenye uongozi. Kauli pekee ambayo tumeisema, tumefanya maamuzi haya kwa ajili ya maslahi mapana ya taasisi yetu ya Young Africa. Basi sababu nyingine zote ziliishia kwenye meza ya majadiliano mpaka maamuzi hayo yakafikiwa. Kuhusu wakati, ndugu yangu, tumefanya maamuzi sahihi sana na tumetafuta chaguo sahihi sana katika wakati sahihi sana. Basi hatujawahi kuuza jezi za kimataifa hapa mwezi mmoja kabla, wiki mbili kabla. Ni muda sahihi sana kwa sababu jezi hizi ni kitaalam ni limited edition kwa sababu ya Champions League. Maana ya limited edition maana yake ni jezi maalum kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Kwa hiyo hata volume yake sio volume kubwa. Sio kwamba jezi ni nyingi kama zile za msimu. Elewa vizuri Sheikh. Sasa hapo technically jezi hizi kwa sababu hazina pia mdhamini mkuu. Kwa hiyo technically huwezi kuleta jezi volume, ni limited edition. Ni pisi chache ambazo uongozi umekubaliana kuzitoa kwa ajili ya Champions League. Wangeweza kutoa kwa ajili ya wachezaji tu, lakini kwa sababu wanatolewa pia edition chache za mashabiki, kwa hiyo pisi pia haziko nyingi sana. Na ndio wanayanga wanafahamu utaratibu huo. Kwa hiyo tumeweka hizo siku sita ambazo tunaamini hizo siku sita wanayanga kama jezi za msimu zaidi ya pisi 500,000 sijui huko laki ngapi zilimalizika ndani ya wiki moja, sijui zikaisha zote. Sembuse hizi limited edition shekhe wangu ambazo tunaziweka hapa makao makuu na GSM, maduka ya GSM. Kwa tunaamini muda rafiki kabisa ambao focus ya wanayanga, atanunua jezi, atanunua ticket, anakwenda uwanjani. Basi. Sana mpira awe anajua mpira kawaida, hakuna mtu yoyote mwenye mashaka na ubora wa kikosi cha Yanga. Nobody. Yaani either wewe uwe ni mchambuzi top au ni mchambuzi wa kawaida au ni mtu mwenye uelewa tu wa kujua tu mpira, kujua hii jezi hii ya njano ni ya Yanga. Quality ya squad ya Young Africans haina mashaka. Number one. Number two, malengo ambayo tuko nayo msimu huu kudominate ligi ya ndani, lakini pia kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa kwa maana ya Champions League. Namba tatu. Sasa wewe nikikujibu sababu zote hizi shekhe, nitakuwa nafungulia na watu wengine. Maana tutakuwa na hapa shule. Unajua kwenye football kuna transition period. Na watu wengi ambao hawajui football ndio club huwa zina stuck hapa kwenye transition period, kipindi cha kupitisha ule mpito. Yani tutoke swala lake si mmemsikia? Anasema eti jana imetembea clip mtandaoni, imetembea kauli mtandaoni ikimuonyesha kocha wetu kwenye moja ya mahojiano aliyofanya akisema kwenye timu yake haruhusu nini pombe sijui nini na nini, kwanza party. Kwa hiyo tunashukuru Mungu pale kocha hakukataza supu. Sisi pale tulishukuru kidogo. Ndugu yangu, kuna msemo mmoja wa Kiswahili unasema, Kiswahili ule au ya Kaisari si ya kocha hayo. Tumwachie kocha. Sisi viongozi hatuwezi kuyaingilia basi. Si ndio bwana? Hayo ni ya kocha, ana eneo lake la kazi, atadili na watu wanaofanyaje, anawaongoza. Sisi wanachama wa Yanga tunataka tu pointi 3, tunataka ushindi basi. Kwa hiyo hayo maoni yake, mawazo atakwenda nayo kwa watu wanaohusika nao. Sisi kama wanayanga tunachosubiri ni ushindi, ni matokeo mazuri. Basi hatuwezi kuingilia kocha akasemaje, kocha anatakaje. Klabu hii haijawahi kumuingilia kocha kwenye maoni yake, mifumo yake, sijui kupanga timu.
Atakachokiamua tutakisapoti as long as timu yetu itakwenda kushinda kwenye pitch. Basi ndugu zangu wana Yanga, hapo kwenye Dube Day nipaelezee kidogo hapo. Dube Day siku hiyo, kwenye Dube Day hapo tarehe 26 kwenye Dube Day hapo, kwa sababu tunakwenda kumfungua mwana mfalme, tunakwenda kumfungua mwana mfalme Mpume leo tunakwenda kumfungua. Kila mwana Yanga siku hiyo pale kwa Mkapa anatakiwa aje kapiga kamba kwenye mikono yake, afu getini pale ndio unaachia ile kamba. Umeelewana? Utakuwa ufunge kamba pale getini pale ndio unafungua kamba yako mikono juu hivi. Kama ushindi ule wa Sarafina. Dube Day tunakwenda kumfungua siku hiyo. Sisi ni kizazi jeuri. Na Dube atafunguka siku hiyo tarehe 26. Yaani Dube Day, piga jezi yako kimataifa, piga kamba, ukifika pale fungua kamba yako, waambie nakwenda leo sasa kwenda kumfungua mwana mfalme na kwenda kuipa ushindi timu yangu ya Young Africans. Maswali yamekwisha. Kuna kikao kibidi kiendelee hapa. Swali la mwisho la upendeleo.
La mwisho. Asante. Naitwa Mgano Israel. Kwanza kocha ambaye anakuja ni kocha ambaye huko alikotokea hajafanya vizuri. Na Yanga nao michezo miwili iliyopita hawajafanya vizuri. Maana yake ukiunganisha hapo unakutana na kitu kinaitwa stress ya timu pande zote, kocha pamoja na timu nzima. Lakini mnaelekea kwenye mchezo mkubwa sana ambao ni wa kimataifa dhidi ya Al Hilal ya Sudan. Ni mchezo ambao una mbinu nyingi kuanzia kocha mpaka timu yenyewe kihistoria. Hakuna mchezo wowote ambao unamwandaa kocha kuandaa wachezaji ambao wataenda kwenye mchezo husika. Kuna baadhi ya timu ambazo zimeomba, kiweko Simba wameomba tarehe 21 wacheze. Kwa nini Yanga hamjaomba mchezo huo ucheze wote kwa ajili ya kurudisha ile harmonize yenu?
Simba anacheza tarehe 22 kwanza. Nikusaisha. Tarehe 22 mechi yake.
22 ndio.
Sisi mechi yetu ilikuwa tarehe 21. Unaelewa vizuri ndugu yangu? Kalenda ya FIFA inaisha lini? Tarehe 19. Ndio mchezo wa mwisho wa kalenda ya FIFA. Baadhi ya wachezaji wetu kutokana na jiografia ya Afrika wangeingia nchi hii tarehe ngapi? 21, 22. Why to risk? Why? Hatuna sababu ya kufanya hivyo. Na tutumie fursa hii kuwashukuru sana bodi ya ligi. Tuwapongeze. Maana sio kila siku mnaongelea tu kwa mabaya. Tuwapongeze. Tulipeleka ombi letu na wakalielewa sababu tulijenga hoja. Alafu she ma direction ya Yanga usifananishe na timu nyingine yoyote. Ndio maana sisi ni mabingwa mara 3 wa nchi hii. Ndio maana sisi ni mabingwa mara 30. Kwa mipango ya Yanga usifananishe na timu nyingine ndogo ndogo huko. Sisi tunaona zaidi mbele. Na ndio maana mipango yetu huwa tunaiandaa vizuri kuelekea mafanikio hayo. Ndugu zangu, niwashukuru sana, hadi wakati mwingine inshallah.